Ikiwa leo ndio siku ambayo Chama cha Mapinduzi CCM kimelifunga rasmi zoezi la uchukuaji na urejeshaji fomu za watia nia ya kusaka tiketi ya mgombea wa udiwani na ubunge nchini lililoanza tangu tarehe 28 Juni 2025, ambapo tumeshuhudia hamasa na matukio mengi makubwa ya watia nia wakiwemo vijana wasomi na vijana wengine wa kawaida. Na hili ni moja ya tukio la kipekee la watia nia wa ubunge jimbo la Kilwa Kaskazini, ndugu Reves Ngalemwa na kijana Saidi Buye waonesha siasa si uadui bali ni upendo, umoja na mshikamano kwa maslahi ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa kupiga picha za pamoja na kuzungumza mambo mbalimbali walipokutana katika urejeshaji wa fomu hizo. Saidi Buye mwenye umri wa miaka 32 ambaye ni mtoto wa mkulima katika kijiji cha Chumo tarafa ya Kipatimu wilayani Kilwa mkoani Lindi amechukua fomu na kuirejesha ya kuwania ubunge jimbo la Kilwa Kaskazini mapema leo hii Jumatano Julai 2, 2025. Buye ameikabidhi fomu hiyo kwa katibu wa Chama cha Mapinduzi Kilwa Suraiya Kangusu, na hii ndiyo kauli yake ya kishujaa inayolenga mshikamano kwa watiania wote, na hii ni baada ya kukutana na watiania wenzake kwenye zoezi la urejeshaji fomu za kusaka ubunge wa jimbo la Kilwa Kaskazini.
Kwa kweli mimi ninashukuru upendo mkubwa ambao nimeuona kwa baadhi ya wale ambao tumepata bahati ya kukutana nao. Kwa kweli tumeonyesha ukomavu mkubwa wa siasa. Imeonyesha kabisa kwamba siasa sio uadui, siasa ni kujenga, na tumeonyesha kwamba dhamira kubwa sisi ni kutumikia watu wetu. Kwa kama dhamira ni kutumikia watu wetu, sisi tuna kila sababu ya kuungana, kushirikiana na kuonyesha kwamba tuko pamoja. Mimi kwa majina naitwa Said Buye, ni mtiania wa ubunge jimbo la Kilwa Kaskazini. Na mshukuru sana Mwenyezi Mungu amejalia yote mawili, kuchukua na kurejesha fomu kwa wakati. Nashukuru sana watu wote ambao kwa namna moja ama nyingine wamenitia moyo katika kipindi chote cha kukamilisha mchakato huu. Lakini kwa zaidi nawashukuru viongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kilwa. Kwa kweli wamenipa ushirikiano mkubwa katika hatua zote mpaka kufika hatua ya kukamilisha yale yote ambayo yamefanikiwa tayari. Na la mwisho, kwa umuhimu wake, mamlaka zote zinatoka kwa Mungu. Kwa hiyo nipo tayari na ninasubiri mchakato wa chama na nitakubali na nitaridhia yale yote ambayo sasa chama kitakuwa kimeyaelekeza kutoka sasa kwa maslahi mapana ya chama chenyewe, taifa kwa ujumla na watu ambao wamekuwa wakikitizama Chama cha Mapinduzi kama tumaini la taifa letu. Kikubwa tunachosisitizana, Oktoba tunatiki, na Oktoba sisi tunatiki na rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa kipindi alichoingia madarakani ameonyesha umahiri katika maeneo karibia yote. Maendeleo ya kidiplomasia, maendeleo ya vitu, maendeleo ya kisekta. Si mambo ambayo tunaweza kupata tabu kuyaeleza au kuyaonyesha, ni mambo ambayo yako wazi, yanaonekana. Kwa hiyo sisi Oktoba tunatiki na tunakwenda na rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan.